Sasa hili ni kosa kuelezea mambo yako ya ndani, lakini ukihisi katika mambo yale kuna kosa la kisheria, una wasiwasi, sheria inakwambia lazima uende ukawaeleze wanawachuoni mimbabil faida, kwa ajili ya kutaka kupata faida. Hii ni faida ya pili. Ama alfaidatu thalitha, ama faida ya tatu, annadamu ala almasiyah. Siku zote tunatakiwa kujuta pindi tunapofanya maasi, kwani kumwingilia mke wa ndoa mchana wa Ramadhani ni maasi, ni kosa. Tuko pamoja jamani? Hiyo ndivyo ilivyo, lazima ujute kama sahaba huyu alivyokuja kujuta, mbio zake, kelele zake, ishara ya nini? Ishara ya majuto. Nawe vile vile ukitereza popote ukafanya kosa, umesengenya, umetukana, juta pale pale. Majuto, annadamu tauba, majuto siku zote ni sawa na toba. Ama faida ya nne, alfaidatu rabia, ifsadu lsaumi biljimai masiyatun muhlika lianna nabiya sallallahu alayhi wasallama aqarra ala kalimatihi halaktu. Faida ya nne tunapata kuharibika kwa funga kwa tendo la ndoa na kuangamia kwa mtendaji wa tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Sahaba yule alipokuja kwa Mtume akasema halaktu, halaktu, nimeangamia, nimeangamia ewe Mtume wa Mungu. Annabiyu aqarra lidhalika, Mtume naye amekubali kuwa alichokifanya kweli ni maangamizi. Vinginevyo angeambia hapana, hujaangamia, usiseme hivyo, kwani si ibada ile? Angemwambia. Ama faida ya tano, arifqu bilmutaallimi watalaffudhu fi ltalimi kama fi riwayatin ukhra. Faida ya tano, ndugu yangu, anapokukimbilia mtu amefanya jambo zito sana, kosa kubwa sana. Wakati mwingine hata mimi nishapigiwa sana simu na watu, mtu anakuambia shekhe, wallahi mimi jana najuta, wakati si niko na mke wangu nimejikuta mimi nimeenda sehemu ambayo haijaruhusiwa. Usimpokee kwa hasira. Wewe unasemaje? Wewe mshenzi, au usimwambie, msikilize, kashapagawa yule. Allahu ya'lam siri yake. Mbona Mtume hakuwapokea kwa hasira? Kwa hiyo hapa tunajifunza sisi kama walimu kumpokea mtu yoyote, hata akikufuata shekhe, mimi jana nimekunywa sana pombe, mimi hivi na hivi, usikasirike, kwa sababu yule aliyetendewa japo kakasirika, akiomba msamaha atasamehe. Wewe nani bwana? Kosa si la kwako, wewe humiliki moto wala humiliki pepo. Juu yako ni kuwasaidia waja wa Allah kama Allah atakavyokuruzuku kutokana na ilmu, kama Mtume alivyofanya upole na huruma kumpokea sahaba yule. Angalia Mtume matamshi aliyotamka katika aliposema nimeangamia, alimwambia malaka, una nini bwana? Malaka ni neno kalimatu tarahum, ni neno la kumhurumia. Katika riwaya nyingine akamwambia maladhi ahlakaka, umeangamizwa na nini tena wewe maskini wewe, nini tena? Ni ishara ya kumhurumia. Riwaya nyingine akasema wamadhaka, kitu gani tena kilichokuangamiza? Nasi tunatakiwa kuwapokea watu wetu kwa taratibu kama hizo na mapokezi kama haya. Riwaya nyingine inasema waihaka ma sanata, yote inaonyesha ni ishara ya kumhurumia. Ama alfaidatu sadisa, ama faida ya sita, ndugu yangu Muislam, istimalu taqbihati badalan an sarihi alqawli. Hii ni faida, andika katika kichwa chako ewe kijana wa Kiislamu. Mambo yenye aibu ndani yake, mambo yenye fedheha ndani yake, unapoelezea hata kwa mwana wa chuoni, usizipige live kavu kavu, tumia mafumbo. Kama sahaba huyu alivyosema, waqa'tu ala mraati asabtu mraati. Waqa'tu, Kiarabu sahihi, ukitafsiri hivyo kwa Kiswahili manake nimemwangukia mke wangu. Asabtu manake nimempata mke wangu, sio live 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 live. Nini kilichokuangamiza? Nimechapa Mtume leo, ala. Nimeua leo, ala. Haswa maneno kiuni haya. Sahaba huyu anasema Mtume hakusema moja kwa moja Mtume nimeingilia mke wangu, hakusema. Sasa Mtume katumia neno asabtu, waqa'tu. Kwa hiyo nasi pia tunapoelezea jambo, unataka shekhe akusaidie, usitumie live moja kwa moja, Neno lile, tumia kinaya bimaana ya mafumbo. Amma alfaidatu assabia, ama faida ya saba, adamu azri wa zajri wa tafdihi almustafti, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rafiqa bihi wa tarahama alayhi. Faida ya saba, mtu yoyote atakayekufuata akakutaka fatwa juu ya jambo ya dini, usimkaripie, usimpe maneno makali, mpe maneno mazuri, mpe matumaini, mwelekeze namna kurudi kwa Mola wake kama ambavyo Mtume alivyofanya. Al-Imamu al-Bukhari hili kalitengenezea mlango mzima katika sahihi yake mjaladi wa 12 kwa nambari 131 katika kitabu Al-Hudud. Amma al-faidatu thamina, ama faida ya nane, ndugu yangu Muislam, i'taqu raqabatin wa siyamu shahrayn mutatabi'aini wa it'amu 60 miskina. Faida ya nane tunayopata, yoyote mwenye kutenda tendo kama hilo mchana wa Ramadhani, faini yake ama kuacha huru mtumwa, ama kufunga miezi miwili mfululizo, ama kulisha maskini 60. Ama faida ya tisa, adamu taklifi nafsi inda ghairi listitaa. Faida ya tisa tunapata katika hadithi hii, kutoikalifisha nafsi ikiwa hukumu la kisheria nafsi hiyo pia haiwezi hata kidogo. Mfano, sheria inasema yule aliyeingilia mkewe mchana wa Ramadhani, ama aache huru mtumwa, ama afunge miezi miwili mfululizo, ama alishe maskini 60. Sahaba huyu yote si amemshinda? Huwezi kusema basi sheria inasema mambo matatu, wewe mambo matatu kishindwa nenda kalale, utajuana na Mola wako siku hiyo. Hapana, mtafutie uchochoro mwingine ili kuweza kusamehewa madhambi yake yale. Kwa nini Mtume japo yeye ndio alioleta kafara tatu, kuachwa huru mtumwa, kufunga miezi miwili mfululizo na kulisha maskini 60, mbona mwisho tunamkuta anampa kikapu cha tende, wakati kikapu cha tende haikutajwa katika aya wala hadithi? Hii ina maana hukumu za dini wakati mwingine za sheria, inawezekana watu wengine hukumu ile wakatoka nje ya hukumu kutokana na vile alivyo hawezi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqu llaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kadri mtakavyoweza, na sio kumwambia mtu bwana, njia zilizopo tatu, kishindwa tafuta njia ya baba yako na mama yako. Haya sio maneno mazuri. Ama faida ya 10 na ndio ya mwisho, ndugu Muislam, jawazu ikhbari linsani bishiddati halihi inda alhajati wa ala alakharina atasdiqu. Faida ya 10 tunayopata katika hadithi hii, yafaa mtu kuelezea hali yake iliyo duni kwa kiongozi ikiwa itapelekea hilo. Kwanza Uislamu hauruhusu kila wakati wewe kulalamika maisha, mimi na dhiki, mimi hivi, mimi hivi. Hii itakuwa unamshtaki Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Lakini wakati mwingine unatakiwa hasa kuelezea shida yako pahala husika. Na mtu akikujia akakulilia shida, japokuwa siku hizi Dar es Salaam jiji la gharama, kuna wasanii, anaweza akatoa machozi yote mpaka ukimwona sema huyu kweli kashikika huyu, lakini akitoka hapa na nyamaza, kashavuta. Sasa kilichopo hapa, sahaba huyu alielezea hali yake mbaya kwa Mtume alipopewa nini? Sadaka ya tende. Akasema Mtume, lakini pamoja na haya mimi unanijua hali yangu duni. Sasa na wewe pia ikibidi, ikikutokea kitu kama hicho, unaruhusiwa kutaja hali yako iliyo mbaya, na yule unayemwambia hana budi akukubali, kwani Mtume katika hadithi tunaona alikubaliana wazi kabisa na sahaba yule. Mwisho akamwambia nenda ukale tende hizi wewe na familia yako, na hakusema nenda mkamchunguze kwenye friji kuna maepo, kachunguzeni kwanza anazo, hakusema. Madama akaeleza dhambi juu yake, kwa sababu kama utaomba wakati huna shida, Mtume anasema utafufuliwa siku ya Kiyama, nyama za uso zote zinatolewa, uso ni fuvu, mwili mashallah ni steki tupu. Na Allah subhanahu wa ta'ala atusitiri.
Na faida nyingine katika hii ya 10 katika dondoo tu, jawazu lhalfi min ghairi istihlafin litaukidi lkalami. Faida nyingine tunayopata, unaweza ukaapa unapotaka kukokoteza jambo lako hata kama hujaambiwa apa. Sahaba alipopewa tende apeleke kwa maskini, akasema fawalladhi ba'athaka bilhaq au fawalladhi nafsi biyadihi, namuapa yule ambaye amekutuma kwa haki, namuapa yule ambaye au ninamuapia yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hakuna mtu mlala hoi Madina nzima kama mimi. Alitakiwa asema tu hali yangu sio nzuri, kwa nini aape? Kwa hiyo wanawachuoni wanakubali yafaa wewe kuapa ikiwa unataka jambo lako kulitilia uzito, hata kama hukuapishwa, japokuwa kuapa apa sana nako kumekatazwa. Ama mwisho kabisa, jawazu i'ta'i nafaqati fi lilmukhtii idha kana min almustahiqina, yafaa kumpa sadaka yule mtu ambaye yeye ndio aliyofanya kosa ikiwa yeye pia anastahiki kutenda, kwa sababu hadithi inatuonyesha yeye amekosea, kaharibu funga yake, kamwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, alafu sadaka ile kiongozi wa umma kampa yeye mwenyewe. Nafikiri ndugu Waislam, tutakuwa tuko pamoja kama ambavyo Mtume amefanya kwa Ausu ibn Samit na Salma au Salama au Suleiman ibn Sakhar al-Bayadi. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maktubun ala babiha alula, ala babiha alawwal, katika bango lake la kwanza kabisa ukiingia katika chuo hichi utakuta haya yameandikwa, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa rahma kwa ulimwengu mzima. Wa maktubun ala babiha athani, ukija katika bango la pili la chuo hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utakuta yameandikwa hayo yafuatayo: mimbaru vetenari linnasi kashajara yarmuna ilaiha alhajara wayarmi ilaihim thamara. Mimbar ya vetenari siku zote inaishi na watu kama mti. Mti unapigwa madongo lakini unateremsha matunda. Ndiyo mimbar ya vetenari. Ama katika bango la mwisho yameandikwa haya yafuatayo: wa mimbaru vetenari, mimbaru man la mimbara lahu, na mimbari ya vetenari ndio mimbari kwa yule asiyekuwa na mimbari. Kabla ya kuomba dua na kusimamisha sala, baada ya kusimamia zoezi ya kutoa maswali 10 katika khutba ya leo kwa ajili ya kuenzi mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutoa zawadi. Mmoja katika waumini Ijumaa iliyopita ndio aliyotushawishi kufanya jambo hili. Ni mwezi mtukufu, mwezi wa kheri, kuleta changamoto fulani, kuchemsha akili za Waislamu. Mimi nitaleta kanzu 10. Shekhe, uliza maswali 10 katika mada yako ya zaka. Ijumaa iliyopita alhamdulillah ilikuwa hivyo, na hadhara ilipendeza kupita kiasi, na mpaka hivi leo mkanda tayari umeshatoka. Na sasa hivi tena akasema nimeleta misuri 10. Kwa kila maswali 10, kila atakayeweza apate msuri mmoja, kwa ajili ya kuleta chemsha bongo na kuangalia, je, saumu ilikuwa kali au mlikuwa sambamba na khutba ya vetenari. Na mtoaji wa zawadi siku ya leo tumempata mgeni adhim rasmi, Alhaj Dr. Sule, tunaye hapa. Baada ya kusimamia zoezi la kugawa zawadi hizo, atatuwasilishia mada adhim nzito, funga kisayansi. Si mnamjua dokta huyo? Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina alif baina qulubina ihfazna bihifdhika ya hafidhu ihfazna min baini aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shamailina wa min fawqina wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma qad kathura al-a'da'u fanajjina Allahumma qad kathura al-hussadu فاحفظنا، نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن ظلم الظالمين، ومن شرك المشركين، ومن شماتة الأعداء يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Na tumeambiwa kwamba baada zawadi ambazo zitapatikana atazigawa Dr. Sule, na baada ya hapo Dr. Sule ataongea falsafa ya funga kisayansi. Kwa hiyo swali la kwanza kutokana na hutuba ya leo, hutuba ambayo imebeba hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ameipokea nani? Abi Huraira, si ndio? Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa? Nitajie jina kamili la Abi Huraira. Abi Huraira ni AKA au nickname. Swali la kwanza, jina kamili la Abi Huraira ni nani? Naam, haya kulia huko. Sheikh, sikiliza swali maanake naweza
Kwa nini asije hapa?
haraka haraka basi.
Tumpishe. Tuokoe muda jamani, kuna faida tunataka tupate hapa.
Jina kamili la Abi Huraira. Ile maiki nyingine kwa wapi? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako alafu na la Abi Huraira kamili.
Naam, mimi naitwa Yusuf ibn Khamisi. Jina la Abi Huraira ni Abdurrahmani ibn Sakhri ad-Dausi.
Mashaallah. Nani aliyemuita kwa jina la Abu Huraira?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni baba wa mapaka mipaka.
Nini maana ya Abu Huraira? Ina maana yeye kweli alizaa mapaka?
Hapana, alikuwa na mapenzi na paka.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir. Leo chukua msuri na mashaf Sheikh.
Allahu akbar.
Taratibu natakiwa usome, huu ni mwezi wa Qur'ani.
Inshallah.
Mpe mkono dokta wana.
Naam. Tutajie huyu kashapata. Tutajie jina la swahaba aliyemuingilia mkewe mchana wa Ramadhani. Sheikh bwana, chagua bwana. Mimi naweza kusema kwamba jamaa anapendelea.
Vipi?
Jina la swahaba aliyemuingilia mkewe mchana wa Ramadhani.
Swali zuri, najitegemea hiyo. Dokta, unajua sasa waumini wetu, bora uchaguliwe mwenyewe kidole chochote hapa. Inaonekana wewe sema tu yule basi.
Nichague mimi yule kule mwisho aliyekaa.
Aliyekaa au
Aliyekaa Sheikh. Huyo.
Aliyekaa.
Huyo.
haya, haraka haraka basi mpe nafasi. Taja